Kufuatia tuhuma zinazomhusisha afisa wa jeshi la polisi Fatuma Kigondo Afande zimefanya afisa huyo leo kufika mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Dodoma ambako anakabiliwa na shtaka la kuratibu kubaka kwa kundi. Afande huyo anadaiwa kuratibu tukio la vijana wanne wakiwamo askari wawili ambao pia wameshtakiwa katika mahakama hiyo kwa makosa mawili ya kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti wa miaka 17 mkazi wa Yombo jijini Dar es Salaam. Kesi hiyo ambayo ilifunguliwa na wakili Paul Kisabo na kufika mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Dodoma mnamo Agosti 23 mwaka huu, leo imeahirishwa baada ya hakimu aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo Francis Kisenyi kuhamishwa kituo cha kazi. Shauri hili limeahirishwa na hakimu Nyambori Tungaraja hadi Oktoba 7, 2024 baada ya mahakama kumpangia hakimu mwingine wa kusikiliza kesi hiyo. Akizungumza nje ya mahakama hiyo jijini Dodoma leo Alhamisi Septemba 5, 2024, wakili Kisabo ambaye ni mlalamikaji amesema yafuatayo.
Kwa majina naitwa Paul Emmanuel Kilasa Kisabo, nilifungua shauri dhidi ya Fatuma Kigondo hapa katika mahakama ya hakimu mkazi ya Dodoma. Shauri hilo lilipangwa kwa mara ya kwanza tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2024 mbele ya Mheshimiwa Hakimu Francis Kishenyi, na siku hiyo Fatuma Kigondo hakufika mahakamani. Shauri liliahirishwa hadi leo tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2024. Lakini baada ya kufika leo mahakamani tumepewa taarifa kwamba hakimu Francis Kishenyi amehamishwa kituo cha kazi. Kwa hiyo shauri lilipangwa kuahirishwa mbele ya Mheshimiwa Tungaraja, na yeye mamlaka yake katika shauri hili ilikuwa ni kuahirisha tu, kwa sababu shauri hili halijapangiwa bado hakimu wa kulisikiliza. Lakini siku ya leo pia Fatuma Kigondo alifika mahakamani na hivyo shauri limeahirishwa hadi tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2024 katika mahakama hii ya hakimu kazi ya Dodoma. Tunaamini siku hiyo tutakuta shauri limepangiwa hakimu kwa ajili ya kusikiliza, na kama itakuwa imeshapangiwa tayari, maanake usikilizwaji wa kesi hii utaanza mara moja. Ni shauri dhidi ya Paul Emmanuel Kilasa Kisabo dhidi ya Fatuma Kigondo katika mahakama ya hakimu mkazi ambao linahusu tuhuma za kubaka kwa kundi, gang rape, kinyume na kifungu namba 131 kifungu capital A kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni ya adhabu. Na shauri hili nimelifungua chini ya kifungu namba 128 kifungu kidogo cha pili na kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai au the Criminal Procedure Act.